Moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais alinielekeza ni kusimamia zao la pamba. Alinipa majukumu mawili, mengine yote amani na kila kitu, lakini swala la pamba. Na alisema tunataka pamba irudishe heshima ya mkoa wa Shinyanga. Pamba irudishe heshima ya mkoa wa Shinyanga. Na kweli tukiangalia sasa hivi pamba inataka kuanza kurudisha heshima ya mkoa wa Shinyanga. Na pamba haiwezi kurudisha heshima ya mkoa wa Shinyanga kama hatutakuwa na vyama vya ushirika imara. Niwashukuruni na kuwapongeza. Kununua magari. Unajua kuona magari mapya mahali bwana ni heshima. Sio kwamba ili tulinunua kwa fulani. Unajua tunazoea kununua vitu vya mtumba mtumba. Mtumba sawa, lakini mtu anaponunua haya si mapya. Mapya kabisa. Muyatunze. Yatufanyie kazi zetu. Kushukuru sana Mheshimiwa Cherehani kwa ahadi. Pamoja na kwamba alikuwa KACU, angeweza akaanza kufanya shughuli zake kwa sababu ni mzoefu katika mazingira ya kupiga vita KACU ili apate. Lakini amesema anapenda kushirikiana na nani? Na KACU. Mbegu ataleta hapa. Asante sana. Lakini sio mbegu tu, na ujuzi wako na uelewa wako uendelee kusaidia KACU iendelee. Kwa sababu wewe bado ni mbunge wetu, bado ni kiongozi wetu, bado ni mlezi wetu, bado ni mtu ambaye anatakiwa wananchi wako wafanye nini? Wafaidike. Tusitafute watu wa kuja kujifunza juu ya KACU hapa tulipofikia. Tutafute mtu ambaye atakuja kutuendelezea magari haya yaongezeke. Tupate magari kama haya 30 hivi, yakipita kule yameandikwa KACU, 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 KACU. Tunapata heshima. Na wenzetu muendelee kutusaidia. Ujenzi wa magala muendelee kufikiria hilo. Na hasa magala ya pamba kwa nani wenzetu wa AMCOS. Tujaribu kuangalia na nyinyi mtusaidie kuangalia angalau hata magala ya bei nafuu.
Mimi nitoe salamu nyingi sana kwako, lakini pia nifikishie salamu nyingi sana kwa mkurugenzi mkuu ndugu yangu Frank Nyabundege pamoja na timu nzima ya wakurugenzi wa benki ya TADB. Mmeanza kuishika KACU mimi nikiwa mwenyekiti 2020, mkabeba mzigo wa deni lililokuwa la TIB benki, lakini mkaendelea kuihudumia KACU bila kujali mapungufu yake, mkaendelea kuibeba KACU bila kujali changamoto zilizokuwepo, na leo mnaendelea kuandika historia nyingine mpya kwa wanachama wa KACU wanaohudumiwa na KACU. Kwa kweli ni waombe bodi ya KACU na management ya KACU, benki ya kilimo ishikilieni, benki ya kilimo muibebe. Najua sisi wafanyabiashara tumekuwa na vitu vingi. Ukiona umetembea, umeanza kukimbia, umeanza kushangiliwa, unasahau aliyekuvalisha nguo wakati uko uchi. Niombe sana, endeleeni kuwa pamoja na benki ya kilimo, endeleeni kuwa pamoja na benki yetu. Ni benki pendwa sana. Sisi hata kwenye taarifa za bunge za mwaka jana na taarifa za CAG ni kati ya benki pekee iliyofanya vizuri hata kwenye ukaguzi wa taarifa za CAG bungeni. Kwa hiyo ni watu ambao wanasimamia misingi sahihi ya kifedha kwa upande wa mabenki.
TADB ilikuwa na mpango wa kurevamp au kurudisha viwanda 8 vya pamba, KACU kikiwa kimojawapo, na tulianza na mkopo wa bilioni 4.6 tulioupitisha, lakini wao KACU wakachukua bilioni 3.1 ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vyerehani 8 vya kuchakata pamba. Huko kote unapoona ni kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo haina hofu na chama kikuu KACU, kwa kuwa imekuwa imekipitisha mkopo, lakini kiasi kinachochukuliwa ni kutokana na upatikanaji wa pamba. Kwa hiyo hii inatupa angalizo kwa upande wa KACU na AMCOS zetu kuzisimamia na kuongeza uzalishaji wa pamba.
KACU imekwisha nunua magari mawili aina ya Tata yenye uwezo wa tani 25 yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 380 ambayo yanakabidhiwa leo na benki hii yatakayosaidia kusafirisha mafuta, pamba, mbegu na kadhalika. Vile vile tumekwisha lipia mitambo ya mashine kukamua mafuta kutoka kampuni ya Goyam iliyoko nchini India yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 225 laki 227 500.